Naweza kuhubiri mpaka kesho hapa. Kuna wakati ya Eutiko, wakati Paulo anafundisha akaanza, ile jamaa akadondoka usingizi gorofani. Paulo akapata kazi tena ya kufufua. Yesu asifiwe. Elekeza mikono hapa tuombe kwa ajili ya bibi huyu. Baba, wewe ndiwe Mungu uliye hai, mfalme mwema, Mungu mwenye enzi, una sababu na bibi huyu ambaye imani yake imeelekea kwako. Amekuamini ya kwamba waweza kumsaidia, amekuamini ya kwamba unaweza kumponya. Ee Yesu, namwachilia uweponi mwako, ninaachilia nguvu zako, naimimina damu ya Yesu. Natamka kufuta hati ya mashitaka, natamka kufuta hati ya magonjwa, natamka kufuta hukumu katika damu ya Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tangu sasa ninang'oa mapando yote ya giza, nang'oa mapando yote ya kuzimu, nang'oa roho zote za mateso ndani yako katika damu ya Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu mwema, natamka kupitia damu yako umponye bibi huyu na shida isisimame tena. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Basi tunaweza kuendelea. Wangapi wana madaftari? Wangapi wamesahau? Aha, tuendelee. Kwa hiyo tumeangalia juu ya kuijua laana iliyoko juu yako na juu ya nchi yako na namna ya kuishughulikia ili uwe salama. Na tumeangalia baadhi ya laana. Kuna laana ya wazazi wako, kuna laana ya Mungu, kuna laana ya adui zako. Jana tulijaribu kuona laana inayotoka kwa wazazi wa kiroho na tuliichambua na tuliomba, tunaamini hiyo laana imefutika. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Leo naomba niende kwenye laana namba 2. Jana nimeongea habari ya namna unavyoweza kuinuka, namna unavyoweza kuwadharau wazazi wa kiroho, kutokuwatii, kuwazoea tu. Wakati mwingine umemzoea mzazi wako wa kiroho, humfuati, utii tena. Hata akisema kitu huna unyenyekevu. Sasa hiyo ni laana, ni laana kabisa, na inagharimu, inagharimu. Nisikie vizuri. Kuna mtu anaitwa Naaman, amefika kwa kiongozi mmoja wa kiroho anaitwa Elisha, na huyu Naaman alikuwa ni mkuu wa kikosi cha jeshi, na akamwambia, akatuma mtumishi wake ndiye akamwambia Elisha, mkuu yuko hapa, ni mgonjwa, ana ukoma, basi umsaidie. Elisha akatuma ujumbe kwamba mwambie aende akajichovye mto Jordan mara 7. Mimi sitaki kuonana naye, wewe mwambie aende. Naamani alichukia kwa sababu ya nafasi aliyonayo. Kwa nini aambiwe hivyo? Yesu asifiwe. Na akatamani hata kufanya mabaya juu ya Elisha, lakini mtumishi wake alimshauri sana, ikabidi akubali tu kwenda Jordan. Na alipojichovya mara 7 ukoma ukamtoka. Nataka uone nini? Kama huna desturi ya kuwatii watumishi, kama huna desturi ya kuwanyenyekea watumishi wa Mungu, kama huna desturi ya kuwajali watumishi wa Mungu, kwako kuna laana. Kuna mambo ambayo hayatakaa yafanikiwe kwako. Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Nikaeleza namna ambavyo tumeachwa hali ya ukiwa, na Mungu anasema hamtaniona tena hata mtakaposema amebarikiwa ajaye. Na tulikubaliana kabisa kwamba usije ukainua kinywa kusema chochote juu ya mtumishi wa Mungu. Usiinue kinywa tena, nyamaza kimya, itakuwa salama kwako, kwa sababu huwezi kujua itagharimu vipi uzao wako. Haiishii mahali pamoja, ndio shida iliyopo. Kwa mfano, unasema baba zetu walifanya dhambi nao hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Kwa hiyo unaweza kukuta anasema baba zetu waliwaua manabii, walifanya hiki, walifanya hiki, lakini ile laana imekuja mpaka kwa wajukuu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Tuwe makini. Mtu yote ambaye ni wa Mungu, kwamba ameitwa na Mungu, ukimgusa umemgusa Mungu na shida inakuwepo. Namba mbili, tutaangalia laana itokanayo na kuwadharau wazazi wa kimwili. Na napoongea habari ya wazazi wa kimwili, ninaongea inawezekana sio baba yako, inawezekana hata ni baba mlezi. Unajua kuna watu ambao baba mzazi hayupo, ila kuna baba aliyeachwa kuwalea. Kuna wengine wanalelewa na bibi, kuna wengine wanalelewa na babu, kuna wengine wanalelewa na mjomba. Mjomba amekuwa ndo baba, wazazi hawapo. Lakini pia hata wakwe zako ni wazazi wako, maadamu tu amekuzalia mke au amekuzalia mume, huyo ni mzazi, mheshimu. Haleluya. Lakini pia pale unapofanya kazi, maadamu tu uko kwake, unapewa na mshahara na vitu mbalimbali, hiyo ni mzazi wako. Kwa hapo lazima umheshimu, japo ule upande atasema kama bwana mwajiri. Sasa ipo laana ambayo hasa watoto wa kike, kuna muda wanasema ile foolish age ni muda ambao watoto wengi wa kike hawasikiagi. Yaani anakuwa mkorofi korofi, sio mtii, sio hivyo. Sawa. Sasa anaweza akaambiwa hiki, akagoma hiki, akafanya hiki, vyovyote. Anaweza akamuinukia mtu hujapata kutegemea. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa kuna laana ipo ikiwa huyu mzazi hujamtendea haki. Hujamtendea haki. Kwa mfano, unafanikiwa, una kazi, una hela, lakini mzazi wako hafaidi hiyo pesa. Si nisemeje? Wanaume wapo hapa, wanaume wapo. Unaweza ukaoa na mkeo ukafanya kila kitu kwa mke wako, chochote anachotaka ukafanya, na pengine kabla hujaoa wazazi kuna aina ya misaada walikuwa wanapata, lakini ukapata mke ambaye wala hakuambiagi kumbuka wazazi wako. Kwa hiyo unaweza ukaenda kijijini kwa wazee, ukiwakuta kama ni mgeni, unaweza kusema ni kuna kichaa katokea huko. Mzazi amevaa hata nguo ya kike, baba huyo nini, anasema nimeingia tu kwenye mtumba nimekutana naye, lakini amevaa ni nguo la kike tu. Kwa nini? Kwa sababu aina ya maisha anayoishi, watoto au mtoto amemsahau baba yake. Lakini mjini wanakula wanazaza, mjini wanamwaga vyakula, wakati kijijini wanashinda njaa. Kuna wazazi wengine wanakufa sio kwa sababu umri umefika, ni njaa imewaua. Anaumwa hapati tiba ya karibu, hata akikwambia njoo nyumbani, anaumwa hawezi enda. Sisemi kwa yule ambaye huna kazi lakini kwamba una uwezo mkubwa.
Kabisa wa kuwasaidia, lakini huwezi kuwasaidia. Mzazi anasema jamani, tangu huyu mwanamke ameolewa, ameoa, tangu kijana ameoa, au maisha ndo hivyo, hatuli tena. Simaanishi kwamba lazima uwatunze kwa 100%, lakini jua tu wapo ni wazazi. Mwanamke uliolewa pale, simama. Huwa napenda kufundisha hivi, kama tukitaka kuleta uwiano mzuri, baada ya kuoa yule kijana anakuwa ni wa upande wa mke. Kwa hiyo kama upande wa mke wana shida yoyote, wasimweleze mtoto wao wa kike, maana sio wa kwao tena. Wanamweleza kijana, kwa sababu kijana ndio ameenda kukava sehemu. Hello. Haleluya. Haleluya. Na huyu mwanamke naye upande wake ni upande wa wazazi wa kijana. Kwa hiyo kama mama yako ana shida, wewe kijana mwambie mke wako, na mke wako aje aseme, hebu nipe hela fulani nikamhudumie mama. Hivi si naeleweka?
Amen.
Kuna vitu ambavyo kama tukiviweka katika usawa hakutatokea laana. Ninaona hivi, huyu mwanamke huyu akaenda kwa wakwe zake, manake wazazi wa mume wake. Yeye ndo anauliza mama vipi, anaenda kumkagua mama, labda nguo haziko sawa, mazingira ya mama yako sawa. Anakuja anasema, mume wangu, ninaomba hebu nipe 50,000 hapa, na kuna vitu nataka nikafanye kwa mama kidogo. Umenielewa? Hakuna mvutano. Anaenda wanafanya, anajua yani yule mama anaishi, lakini anaweza akaongea na mwali. Tuache wale mama wako ambao ni vichaa. Kisema vichaa hawataki mwali nyumbani. Mwali akiingia wanaanza kumkorofisha mwali. Ila pia mwali una uwezo wa kutengeneza ukamfanya yule mama wa karibu. Mimi naamini hivi mama, mtu ambaye hata mama yule angeugua akazidiwa, wa kumuogesha ni mwali wake.
Kwamba
Hello. Kama umeingia kwenye nyumba na huwezi kumhudumia mama mkwe wako, kwa sababu unasema simpendi huyu mama mkwe huyu kwa sababu zako, tayari laana inaingia kwako na uzao unaozaa pale, na hiyo familia itaingia kwenye laana. Hata mama akifa, familia itabaki kwenye shida. Nani amenielewa lakini? Haleluya. Na wewe kijana, zama kule upande wa mke wako uko ulikooa, zungumza naye. Amen. Wewe mambo ya kule nyumbani yanakuhusu wewe. Shida za nyumbani kwa mke wako, mke wako hapaswi kujua, ni wewe unapaswa kujua. Kuna wakati nimekuwa mimi hata simshirikishi mke wangu, anakuja anaambiwa, mume wako alileta bati hapa, mume wako alifanya hiki, mume wako alifanya hiki. Sisemi, najua ni wajibu tu, anajua naweza kufanya vitu vingi. Kwa nini naleta usawa? Hawa ni wazazi wangu na yeye upande wangu ni wazazi wake. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na hakuna kunyanyapaa. Kama unaona hawa wako ni wabaya, kwa nini umeenda kuoa huko? Kama unaona hawa wako ni wabaya, kwa nini umekubali kuolewa huko? Ukikubali boga unakubali na ua lake. Si ndio msemo huo? Si ndio? Haleluya. Kwa hiyo ipo laana. Naomba tusome kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati, ili niendelee kidogo hapa, kuna vitu tuvishughulikie kwa haraka. Mungu amekusudia haya. Kuna laana utaitafuta, kumbe umeitaka tu. Kumbukumbu la Torati, namaliza muda sio mrefu. Hii taa ingewashwa hii hapa. Hapo sawa. Kumbukumbu la Torati kila mtu amepata. Alafu tutaanza sura ya 27, sura ya 27 mstari wa 15, tutaendelea hapo na pengine ni 15 tutafika mpaka 16 na mpaka 26. Anasema hivi: na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Na alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake. 16. Hebu someni wote.
Na alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake. Na watu wote waseme amina.
Rudieni tena wenyewe, mimi siongei.
Na alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake. Na watu wote waseme amina.
Rudia tena na mara ya tatu wenyewe.
Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake. Na watu wote waseme amina.
Na watu wote,
Waseme amina.
yule anayemdharau baba yake na mama yake yuko chini ya nini? Yuko chini ya nini? Sikiliza mtu wa Mungu. Nimeona watu na hii roho ya mazoea mbaya. Saa ingine hata mama yako anakusemesha kwa sababu ya hali ya dharau, unampotezea, hata unamkatisha yale maneno asikwambie. Jana niongea habari ya mzazi wa kiroho, leo naongea mzazi wa kimwili. Kuna baraka ambazo ziko kwa mzazi wa kiroho, lakini kuna baraka ziko kwa mzazi wa kimwili pia. Hello. Anaongea unampotezea, alafu unaweza ukamwambia eti, unamwambia mimi ningekuwa yani mimi ningekutangulia tu ningekuzaa. Mimi yani ungechelewa tu mimi ndo ningekuzaa. Unamwambia mzazi wako, kwa sababu na wewe umeota matiti kama mama yako, basi unaanza kumwambia hata mimi, lakini ujue sikio halirefukii kichwa. Hello? Unasimama mbele ya baba yako unamuita dingi. Dingi ni kidudu fulani inasukumaga kinyesi. Unamuita dingi. Wakati mwingine
Na kwa huku kwetu ni mahindi yale mahindi ambayo yameoza.
mahindi yameoza yanaitwa dingi.
Yeah.
Hello? Kuna mambo unapambana nayo leo. Nisikilize. Kama amesema amelaaniwa anayemdharau baba na mama, dharau. Na Biblia inasema Mungu huwapinga wenye dharau, huwapa neema wanyenyekevu. Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kwako halitakuwa la amen kwa sababu ndio maana unaitikia kinyonge. Lakini mimi nimetumwa na Bwana
Amen, amen, amen.
na nasema mambo haya kwa ratiba ya Mungu.
Yesu asifiwe. Jana usiku nilikuwa nihubiri hiki, Mungu akanibadilishia ujumbe. Kwa hiyo ule nilikuwa naongea habari ya kutegemea, nilipata jana hapa hapa kwenye gari. Nikaambiwa hubiri. Kwa hiyo na saa hii nimepata huu kwamba niende hapa. Wangapi wanaenda wanawajali wazazi wao? Wangapi hata kuwapigia simu basi naendeleaje? Kuwakumbuka. Ile heshima tu kwamba hata kuwajulia hali. Akiwa mgonjwa, akiwa na hitaji, ukamkumbuka. Lakini imefika mahali mzazi anasema, mwanangu imeishiwa 5,000 uliyompa mwezi uliopita. Naambia mzee, kwani ile hela imeisha? 5,000. Wewe mwenyewe unakula ngapi kwa siku? Hii ni laana. Alafu kuna mtu mmoja anapiga tu simu, hello baby, anarembua sauti, analegeza sauti. Wale watu ni hatari sana. Anasema hello baby, nataka nikasuke. Sio sauti hii, ile sauti nyingine. Hello. Haleluya. Alafu yule unataka kusuka. Yesu asifiwe. Hebu niwekeeni wimbo, baba na mama, weka wimbo hapo, sio mbaya, tunafundisha. Kwani nini? Haleluya. Yesu asifiwe. Kwani ni shilingi ngapi? Unawe? Haleluya. Yesu asifiwe. No, sio huo. Kuna mwingine. Nafikiri uko kwa flash. Nimesikia ukiimba muda fulani. Haya, hebu utafute hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huyu anakuambia nitumie 100,000, unamwambia na kuwekea na 50 ya kutolea. Alafu baba unaanza kuuliza ile 10,000 nilikupa imeisha, ile 5,000 watu hawana mahindi ndani. Huwa ongeza sauti.
Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi. Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi.
Sikiliza mtoto ndani yake.
Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa mimi ni mbali sana, mlikonitoa mimi ni mbali sana mimi. Mimi Shirima nilikuwa mdogo, mkanilea baba kwa tabu na shida, mkanisomesha baba kwa tabu na shida, nilikofika mimi ni ninyi mmenifikisha. Baba na mama nawashukuru, Baba na mama nawashukuru, mlikonitoa ni mbali sana, mlikonitoa ni mbali sana mimi.
Si uimbe na wewe hata kidogo. Likonitoa. Kama uimbi na wewe unaga shukurani kwa wazazi
Baba na mama nawashukuru, Baba na mama
Baba na mama, baba na mama,
Baba sina pesa, baba vyumba vimekaza, sina pesa.
10 imeisha. Hali ngumu baba, hali ngumu baba, unielewi? Huku mjini hali ngumu baba.
Hiyo ni laana ndugu yangu, ogopa. Wazazi ni nguzo, ni nguzo, ni nguzo wapendwa, Baba na washukuru, baba na mama na washukuru, mmenitoa mbali sana, mlikonitoa mbali sana, oh. Baba na mama na washukuru, baba na mama na washukuru, mlikonitoa mbali.
Umepata ujumbe? Umepata ujumbe? Yule anasema laki, unamwambia naweka na 50 ya kufanyaje? Lakini mzazi ile 10,000 ya miezi mitatu unamwambia mzee umemaliza na hiyo. Alafu unasema huna hela wakati unazo. Wende mbali. Wajali. Kama ukipata, huna, hamna shida, laana ikupati. Lakini unayo, wape. Unayo, wavike. Hello. Kama wakinungunika wakati unayo na umewanyima, hiyo laana haikuachi. Kama bado unanipenda sema amen. Yesu asifiwe. Alaaniwe amdharauye baba yake na mama yake, na watu wote waseme hello. Haleluya. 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 Kwa shika hili, shika haya napomaliza. La kwanza, uliyeolewa kwenye familia, waheshimu wale wazazi ambao Mungu amekupa, wakwe zako. Uliyeoa kwenye familia, waheshimu wazazi waliokupa mke. Unayelelewa, pengine kuna wazazi waliojitolea. Unajua kuna wale watoto hawakukulia kwa baba na mama, wamekulia mahali watu walijitoa kwa wazazi, waheshimu. Mwingine amelelewa na bibi, mheshimu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwenye andika, kwenye kuwaheshimu wazazi kuna ahadi. Ahadi. Kwenye kuheshimu wazazi kuna ahadi ya kuishi miaka mingi. Iko. Najua walikuzaa, mbegu ilitoka kwa baba ikaja ikakutana na mbegu ya mama. Mbegu ya mama ni kwa ajili ya kuframe, kukuza, ikakuumba. Ndio maana kuna tabia za mama na tabia za baba zipo kwa sababu walishare. Kwa hiyo wamebeba hatima yako, kama vile ambavyo walibeba vinasaba vyao, hata wakiachilia baraka pia unaweza ukabeba. Sasa mwingine umeenda kuolewa alafu una nisemeje? Nisiende mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Waheshimu wazazi wako, uwapende. Hata kama una hela, onyesha kuwajali basi. Kama kuna watu unaweza ukawapigia simu na wenyewe wapigie simu. Kama kuna watu unaweza ukawasalimia na wenyewe wasalimie. Hata kumjulia hali. Sina hela lakini naweza nikamjulia hali, naendeleaje? Nanipenda. Nanipenda. Uko tayari kuondokana na hiyo laana? Anasema muheshimu baba na mama yako ili nini? Siku zako zipate katika nchi ya kupayo nani? Kwa hiyo hakusema mume wako, hakusema muheshimu sijui nani wako, amesema muheshimu baba na mama. Kuna kuongezewa siku Siku zinakuwa nyingi kwako wewe unayeheshimu. Uweze ukajua nini kinapelekea watu wengi kufa kabla ya wakati. Saa ingine dharau zimezidi. Unaenda kwenye hais, alafu mzee bibi mkubwa kama ile amekuja hapa kuombewa, amesimama kwenye hais, alafu kijana mdogo kabisa umekaa, au ni binti umetulia tu hapo, unaendelea kuchati. Naulizwa, tunasema nauli, nimelipa nauli bwana. Umelipa nauli? Huyo bibi huyo. Kama ukiwa na heshima, wenye heshima utawajua. Atafika tu asema karibu nakupisha baba. Hello? Haleluya. Hivi karibuni nilikuwa nimeamua kupanda gari. Niliacha gari, nilikuwa natafuta gari ndogo ili matairi fulani yalikuwa yamechoka. Akasema ngoja niende. Sikwenda na gari nyingine, nikaamua kwenda nikapande Hiace. Niliamua tu. Nikatoka kufika eneo la Hiace, nikakutana na mtu mmoja, ni fundi tiles wangu. Akasema, askofu, unaenda wapi? Nikamwambia naenda mjini. Akasema leo unapanda Hiace? Kaambia ndio. Akasema kwani umeishiwa mafuta? Nikamwambia hapana. Nataka nione raia nao wanapataje shida kwenye Hiace. Akaniambia hapana, kwa kuwa nimekuona usipande Hiace. Akaamua kunilipia toyo shilingi 5,000. Akaniambia panda tu, kama ni hiyo nenda mjini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafika mahali tunaenda kwenye maeneo, hata nikienda kwenye sherehe unakuta tu watu wa respect fulani. Akifika tu, askofu amekuja, njoo. Yaani mtu anakupisha anaenda. Ai, kuna mwingine ameganda tu pale, ujue hana adabu. Hebu geukia mwenzako muulize, una adabu wewe? Wafundisheni na watoto wenu adabu. Anakuja kanisani au kwa mkusanyiko, watu wazima wamesimama, afu na vyenyewe vimekaa hapo. Mfundishe, akiona mtu mzima ampishe. Lakini sasa kama anaona hiyo tabia kwenu wazazi, atakuwaje? Atafanyaje yeye? Mkubwa yeyote, bibi unayemuona ni sawa na bibi yako, ni bibi yako. Mtu unayemuona sawa na baba yako ni baba yako. Yeyote bila kujali amekuzaa, mheshimu kama baba yako. Kama ni salamu, salimia vizuri. Sio unapita shika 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 nini? Sema shikamoo bibi. Eti shika shika. Si tiki shika yako. Hello? Hallelujah. Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuwa na adabu sasa. Hello? Hata watu waliokupita umri usigombane gombane nao. Ngoja niwaambie, laana, kuna laana imesetiwa automatically kwamba Mungu alishatamka amdharau baba yake na mama yake, amefanyaje? Hiyo iko automatic. Lakini kuna laana ambayo wenyewe pia wanatamka. Kwa mfano, umemkuta bibi ukamfanyia ndivyo sivyo, akasema huyu kweli yani huyu si nini, akatamka maneno yale, maneno yanaweza akakugharimu. Ametamka. Ndio maana watu wengi, babu yangu aliishi na ni bibi yangu aliishi miaka 125 na ni siku tatu tu alishindwa kutoka ndani, lakini alikuwa anaenda na kakijembe kake analima. Alienda mpaka akawa mdogo kabisa. Nilimuuliza bibi, nini kimekufanya ukaishi muda mrefu hivi? Bibi alikuwa anapenda, ni Mkatoliki, alikuwa anapenda ibada sana, mpaka ibidi padri kwa utaratibu ule wa Katoliki aletewe ile wanaita sakramenti nyumbani. Wale wa Katoliki wanajua. Aliletewa nyumbani. Akaniambia, cha kwanza mpende Mungu, upende ibada. Lakini cha pili akaniambia, ishi na watu vizuri, usigombane na watu. Usitake watu wa kulaani laani. Yaani wewe kila mahali wasema Heri nife tu. Hivyo unajua kuna mtu akifa watu wanasema, wanakuja kurusha udongo wakisema usiinuke tena. Hello? Unanielewa? Wewe fikiri unaenda kwenye msiba, sema heri nimekufa hizi. Mtu mmoja mume wake alifariki. Nikasikia yani heri amekufa hizi. Huyu mama atatulia sasa. Heri. Na kweli baada ya muda sio mrefu nikaona mama amerelax. Unalaaniwa mpaka na familia. Heri umekufa. Maneno yote wanaotamka ya kufa kwako, iko siku utakufa. No? Ngoja niwaambie. Kuna mtumishi mmoja nilisikia akiongea. Leo na tunazungumza leo, tunazungumza. Utanielewa. Ngapi wananielewa kwanza? Haleluya. Mtumishi yule akasema kuna watu ambao, akasema matajiri wengi hawanaga mapepo, lakini maskini wana mapepo. Nikamsikiliza huyu mtumishi anaongea nini. Akasema matajiri wengi walio yuko hivi leo anatuma, Mchungaji Joeli, unaendeleaje? Leo nimesikia kuchukua vocha 20,000 hiyo. Mchungaji Stefano, habari ya huko, unaendeleaje? Tunaweza tukaonana, nimesikia leo uvae suti, hebu njoo mara moja tuonane. Anaenda anakuwa, chagua hapa nguo unayotaka hiyo. Mchungaji mwingine yule, Mchungaji Shirima hiyo. Afu kila mmoja anasema Mungu mbariki. Akasema kwa sababu wazazi nao wanapewa, wanasema Mungu mbariki. Kuna mjane pale amepewa naye anasema Mungu mbariki. Kuna yatima pale amepewa, anasema Mungu mbariki. Hilo pepo linapitia wapi? Lakini kuna yale sasa nakuja kwanza, hata wewe mwenyewe unanungunika moja, lakini la pili kuna namna ambayo watu wasema lina roho mbaya hili, lina roho mbaya, watakuita mpaka paka mpaka nyau nani nyang'au, taitwa vyote. Unalaaniwa mpaka na mbwa wa nyumbani kwako, unalaaniwa mpaka na paka wa nyumbani na kuku wa nyumbani anakulaani. Alafu unataka pepo likose mlango. Na nenda kafuatilie basi, kama hatuelewani haya, we kafuatilie watu wengi ambao wako watoaji wazuri wanaomtumikia Mungu wenye uwezo. Ni mara chache ukute ni jamaa limekuja hapo ni kibosile afu limepiga chini. Hiyo ni hatua nyingine kabisa. Mgeukie mwenzako muulize, wewe kwako kunaingia baraka au laana? Anasemaje? Je, watu wanakubariki au wanakulaani? Watu waseme yeye Mungu mbariki. Mimi nabarikiwaga mpaka nasema sasa Mungu asante. Kwa sababu nasema hey, baba uishi miaka mingi kama namba yako ya NIDA baba. Unakuja huku baba wa kiroho, uishi miaka mingi mwanangu, ufanikiwe sana. Mimi nilikuwa naongea, baba yangu wa kiroho yuko kwenye huduma na mimi niko kwenye huduma hapa. Nimeongea naye hata jana ananipigia. Unaendeleaje huko? Na mimi nikamuuliza unaendeleaje? Nasema Mungu akubariki sana. Sasa wewe hata mchungaji wako sema heri hata nimetoka kanisani ili kero tu. Yaani kuna mtu akitoka kanisani wachungaji tunaumia. Kwa nini ametoka huyu? Najaribu kuambia Bwana baki baki. Natafuta kila, yaani unasikia umepungukiwa. Lakini kuna mwingine akitoka sema asante Yesu nimeondokewa na jaribu. Nendeni hata kwenye harusi zile ambazo wazazi wanaserebuka sana. Kuna siri nyingine kwa wazazi. Kuta mzazi ni sendo, yani mzazi anacheza anaburudika. Kumbe anasema asante Yesu, mzigo umeniondoka.
Chukua na wewe ukajaribu kijana. Hello? Lakini ukishaona mara mama machozi yanamtoka, mara baba kahuzuni kametawala, ujue huyu mtoto ni mtoto mzuri, anafaa. Mliniangalia kwa huruma. Yesu asifiwe. Unafikiri kuna mzazi anataka kuacha mtoto wake? Yupo. Anatoa tu, lakini basi ndio maana utaona. Lakini ukiona mwanangu umekuja bila hata mahari, chukua tu. Hamna haja, nendeni tu mkaishi. Sisi tunataka tu amani. Ukasema moyoni, huyu kijana asigairi, maana huyu ataniua na pressure. Ikafika send off sasa, acha mzee aanze kuserebuka. Yeye mnasema anafurahia mzigo umemtoka. Mweze mwenzako, wewe baba alifurahia nini ulipoolewa? Lo, haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa, si upige makofi na vigelegele kwa Yesu. Ishi. Yesu anasema nataka baraka, nataka si sadaka. Kuna baraka Bwana tunazihitaji, na tunahitaji rehema za Mungu. Ukifanikiwa wasaidie watu. Biblia inasema tupa chakula chako kwenye maji, hata zaidi ya mtu mmoja na wawili, na yani tupa, anasema na kwa siku wasaidie mtu mmoja mpaka watu 7. Wape watu chakula chako. Usiwe na roho mbaya. Mwambie mwenzako roho mbaya inakuua. Wewe unaenda hospitali hakuna watu wanapiga magoti, Mungu msamehe, Mungu mponye. Wanasema Mungu ninakufa lini? Sawa. Nilikuwa na pointi kwamba tuwaheshimu wazazi na muda umeniishia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Baadaye jioni tutapata nafasi ya kushughulikia laana za viapo. Haleluya. Naomba usimame. Kamera hii itarudi kwa kuwa ni matengenezo, utakuja hapa. Ningetamani kama umeandaa sadaka, shika sadaka tuombe. Tukiingia kwenye maombi tumalize tuende. Amen. Na inawezekana unaomba kila siku, lakini shida ikabaki pale pale. Yawezekana kuna shida kwenye mfumo wa wazazi. Nani ajuaye? Kama sio wewe umesababisha, mzazi wako amekuleta hapo ulipo. Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda dhambi hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Ukiwa unapiga baba yako na wewe unapigwa. Si kama unanielewa. Nilikuwa najiuliza vitu, kila kitu unachokifanya kina malipo. Yaani Mungu ameweka tu, ukifanya ubaya ujue unapanda ni mbegu, utavuna ubaya. Nilikuwa naangalia Paulo, si aliua watu wa kanisa, si aliwatesa sana. Mwisho Mungu akamuokoa, si ndio? Lakini mateso aliwatesa watu naye aliyapokea. Pamoja na kuokoka, alipigwa viboko kama binadamu vya Yesu alipopigwa, mateso yale yale. Kwa nini? Ulitesa uteswe. Kwa sio kafikiri ni vitu virahisi sana. Unamnyanyasa mwingine kisaikolojia, unamuumiza mwingine moyo, unamjeruhi mwingine moyo. Wewe usitegemee kuwa salama. Apandacho mtu. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Baba, naleta dhabihu hii mikononi mwako, wabariki watoto wako wanapokutolea katika jina la Yesu, amen. Karibu utoe, alafu uje hapa moja kwa moja.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe. Sogeni mbele wote. Hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, na hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, nasi kwa majeshi wala kiweza kupiga magoti sawa, ni kwa Roho. Ni muda wa matengenezo, si kwa majeshi wala ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zote zimeshindwa, nguvu za mapepo zote zimeshindwa. Bwana Yesu, kwa majeshi wala ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala hani kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zote zimeshindwa. Bwana Yesu, nguvu za mapepo zote zimeshindwa. Bwana Baba, naleta matoleo haya mbele zako, uyabariki sawasawa na neno lako katika jina la Yesu. Wakati umepiga magoti, ni ishara ya kunyenyekea mbele za Mungu. Kuna wangapi uliwadharau, hata waliokupita umri? Uliwatenda nini? Ulifanya nini kwa mtu fulani? Ulimuumiza mtu fulani? Pengine ni bibi, ni bibi yako, pengine ni babu, ni sawa na babu yako, pengine ni baba, ni sawa na baba yako. Yule uliyemuumiza, hiyo laana inatembea na wewe. Kama kuna maneno ametamka ya kukulaani, kuna wengine wameumiza mtu, unakuta mwingine kabla hajaoa aliwahi kuwadanganya watoto fulani, mtu fulani akajeruhika, ameachwa, amempotezea muda, amelia kilaani. Hiyo ndoa inayofuata haitakuwa na salama, kwa sababu wewe ndio uliyeingia, ulimharibia, ulimwambia utamuoa, ukumuoa, ulimwambia utaolewa naye, akakusomesha pengine mpaka chuo kikuu, alafu baadaye ukasema nimepata msomi naenda naye. Vitu hivi ambavyo tunawadanganya watu, tunawatendea hila. Yeyote apandaye kwa hila atavuna kwa hila. Ingia kwenye rehema, mwambie Bwana nisamehe mahali popote ambapo sikuona umuhimu wa wazazi, nilishindwa kutii. Yamkini hii dhambi imekuwa kwa wazazi wangu. Vitu vinavyopita kwa wazazi wangu ni kwa sababu pengine wao walidharau wazazi wao, wao walidharau watu wengine, karima koriamando, waliwatenda jeuri watu wengine, rima kosakarabo, ama ni wewe mwenyewe umemkosea mtu, riki amando, ingia kwenye rehema na toba. Ya mantara mandoria babobo yakata masakarabobobobobo yasakarabo Ikiwa iko laana kwa sababu ya kutokuwadharau wazazi, hata kama ni nani alifanya kwa familia, ita damu ya Yesu, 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 damu ya utakaso, damu ya utakaso. Riki hapata sakara ababari arabababa. Kama pia ukuwepo jana, endelea kutubia na ile ya kudharau wazazi wa kiroho, kutokuwaheshimu, kutokuwajali, kuwafanyia mabaya. Ingia kwenye toba, omba, tubu kwa ajili ya mama yako, tubu kwa ajili ya baba yako. Yamkini kosa lilifanyika wewe haukuwepo na linakugharimu, unapigwa kwa sababu ya makosa ya waliopita. Omba rehema na msamaha. Rika masakarabo, kuna namna hukujali, omba rehema. Riha papa emandora maya sakarabo ikatamasakaraba ya koria babo. Mwambie Bwana ni rehemu, nisamehe nilipomjibu mama yangu au baba yangu vibaya, pale ambapo niliwadharau, nikasema maneno yasiyofaa, nikawasema vibaya, nikawapiga. Wengine wamepiga wazazi wao, unajua, wengine wamewasemasema wazazi wao bila kujua kuna laana. Yamkini uliwajibu ndivyo sivyo, ulifanya vitu fulani. Kuna watu pia wengine ambao wanalaani maisha yako kwa sababu umefanya, umewatukana, umewadharau, umewapiga, umewashambulia, umewasema, umewanyanyasa, umewasengenya, umewasema vibaya, umefanya mabaya juu yao. Omba rehema. Rihi kama sabababa yakata masehele boshata masaya. Mwambie Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Tubia mambo ya ukoo wako, tubia mambo ya ukoo wako, tubia mambo ya kizazi chako. Omba rehema na msamaha, omba rehema na msamaha. Bwana ifute hiyo laana, itafutika hiyo laana, itafutika hiyo laana, itafutika hiyo laana, itafutika hiyo laana, itafutika. Ria papa oroma koshakarabo yakatamasakarabo bobobo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rikama yasakarabo bobobobobosa.
Rikabasanta rabobo, rikabasate rikababo, rikabasanta rabo koria, rikikiria basaya, rikababo, rikikiria basanta raba. Baba tunarabosia, Baba tunarika bashete, rikabababo, rikikiria basika baba, Baba Yesu, Baba Yesu, Baba Yesu, Baba wa rehema, Baba uoshaye, Baba utakasaye, e Mungu tunashuka, tunanyenyekea, e Mfalme, Baba Yesu, Baba, kwa kudharau wazazi wetu, Mungu Baba, tunatubia hii laana rikabashanta mayanda rikabasia rikababa rikababa osakarabasia rikabasia rikababa oh rikaba rekekeria rikaba robosaya osakarabokoria basika Bwana Baba, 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 Yesu, Baba wa rehema, Baba uoshaye, Baba utakasaye, Baba Yesu, Baba tunararua mioyo, Baba tunasujudu, Baba tukinyenyekea, Baba tunaomba toba na rehema zako kwa kuwadharau wazazi wa kiroho, wazazi Baba wa kimwili. Yesu Baba turehemu, Baba ukatuoshe kwa ajili ya laana hii iliyoingia katikati yetu juu ya watoto wetu. Baba tunatubu, Baba tunanyenyekea, tukirarua mioyo, tunaomba toba na rehema. Mungu wa rehema, oh Mungu Baba, Baba Yesu, Baba turehemu, Baba turehemu, Baba ukatuoshe, Baba ukatutakase. Oh Mungu Baba ulio hai, ndio maana hata tufanikiwe kwa ajili ya laana ya wazazi. Baba hatukuachie, hatukuwaheshimu, hatukuwatunza wazazi wetu. Mungu Baba tunararua mioyo, Baba tunasujudu, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba toba, tunaomba utakaso. Oh Utakaso Baba, tuondolee laana hii Baba Yesu. Baba, tuende kwa nani? Kwako kuna msamaha Baba, ili uogopwe angae rikabasakarabapo rabasike rabasia rikabasanta rabosia rikabasia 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 rikababa rikaba rosa karabasika raba rikababa rikababa rosaya rosaya rosika baba rikaba rikababa. Mungu wetu ni wa rehema. Ukitubu katika roho na kweli, amesikia. Yeye ni mwaminifu, ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali, yuko katikati yetu. Nyanyua mikono yako juu, tukamshukuru Mungu kwa muda huu na wakati huu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hakika ametusamehe, hakika ametuonekania jioni ya leo kwa kupitia ujumbe huu. Ametuonya ya kwamba tuwaheshimu wazazi wetu wa kiroho na wazazi wetu wale wazazi wetu waliotuzaa, yamkini wale wazazi wetu. Baba, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mwaminifu wako, umelituma neno lako kuja kutuponya na kututoa katika maangamizi jioni ya leo. Na ni kweli tumesikia Baba yetu na Mungu wetu, nasi tunasema asante kwa ajili ya neno hili ulioliachilia. Asante kwa ajili ya upendo wako wa ajabu unayetupenda jioni ya leo. Tunaliinua jina lako Baba, tunalitukuza jina lako Mungu, tunasema asante. Karabasike rabasikaba rikabasantarabo rekete rikabasia rikabasia riko rikabasa rikabasikiriabo rabosaka rikabasaya rikabasaya rosakarabasikababa rikabasika baba ribaba rosakarabokoriabasika. Katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Baba, kwa kupitia neno hili achilia uponyaji juu ya watoto wako Yesu. Ripakoriabasika rabosakarabokoриabasika, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Mtakatifu, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, Baba mwenye mamlaka. Tunasema asante kwa ajili ya yote, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya ukuu wako Jehova, asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya mtumishi wako uliomtumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe peke yako, maana umestahili, katika jina la Yesu Kristo Baba tukiomba na kuamini, amen. Basi tutaenda, najua leo kwa ibada ya jioni ni ibada yetu ya mwisho. Amen. Naomba tuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kweli tunachelewa, hebu tujitahidi leo tuwahi. Bwana Yesu asifiwe, maana kesho ibada itaishia.